Tunaweza tukaketi, tunaweza tukaketi. Thank you. Appreciate waimbaji hawa wamesimama hapa sana. Appreciate them katika jina la Yesu. Amen. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaopenda Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wewe kuwa kanisani leo. Leo tulianza masaa yale ambayo yanafaa, na unaona vizuri ya kwamba God giving us the grace, we are going to finish at the right time. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutusaidia kuwa pamoja nasi, kuingia katika nyumba ya Mungu, kuimba, kuabudu, kuomba, na sasa kipindi ambacho kinafika cha kusikia neno la Mungu, kipindi ambacho ni cha kusikia neno la Mungu. Tuna kila sababu ya kubariki Bwana, tuna kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ametenda mambo makubwa. Leo nataka tuendelee na ule ujumbe ambao tumekuwa tukiufanya katika zile juma ambazo zimepita. This will be the third time tukizungumza ujumbe ambao nimeupatia jina Weapons of Fighting Spiritual Giants. Weapons of Fighting Spiritual Giants. Yaani silaha za kupigana vita na yale majitu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, umenyamaza aje? Bwana asifiwe. Amen. Na leo nataka tusome 1 Samuel chapter 17 verse 16 mpaka verse 37. 1 Samuel 17 kutoka mstari wa 16 kwenda mpaka mstari wa 37 ili tukaweze kupata silaha zingine, Mungu akitusaidia, zingine mbili za kupambana na majitu ya kiroho. Maybe this will be the last message for this series kabla Bwana hajaongea nasi ujumbe mwingine. 1 Samuel chapter 17 kuanzia mstari wa 16. And the Philistine drew near morning and evening and presented himself 40 days. And Jesse said unto David his son, "Take now for thy brethren an ephah of this parched corn and these 10 loaves, and run to the camp to thy brethren, and carry these 10 cheese unto the captain of their thousand, and look how thy brethren fare, and take their pledge." Now Saul and they and all the men of Israel were in the valley of Elah fighting with the Philistines. And David rose up early in the morning and left the sheep with a keeper, and took and went as Jesse had commanded him. And he came to the trench as the host was going forth to the fight, and shouted for the battle. For Israel and the Philistines had put the battle in array, army against army. And David left his carriage in the hand of the keeper of the carriage and ran into the army and came and saluted his brethren. And as he talked with them, behold, there came up the champion, the Philistine of Gath, Goliath by name, out of the armies of the Philistines, and spoke according to the same words. And David heard them. And all the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were sore afraid. Verse number 25. And the men of Israel said, "Have you seen this man that is come up? Surely to defy Israel is he come up. And it shall be that the man who killeth him, the king shall enrich him with great riches, and Will give him his daughter and make his father's house free in Israel. And David spoke unto the men that stood by him, saying, What shall be done to the man that killeth this Philistine, and taketh away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? And the people answered him after this manner, saying, So shall it be done to the man that killeth him. And Eliab, his eldest brother, heard when he spoke unto the men. And Eliab's anger was kindled against David, and said, Why comest thou down hither? And with whom hast thou left those few sheep in the wilderness? I know thy pride and the naughtiness of thine heart, for thou art come down that thou mightest see battle. And David said, What have I now done? Is there not a cause? And he turned from him toward another and spoke after the same manner. And the people answered him again after the former manner. And when the words were heard, which David spoke, they rehearsed them before Saul, and he sent for him. And David said unto Saul, Let no man's heart fail him because of him. Thy servant will go and fight with this Philistine. And Saul said to David, Thou art not able to go against this Philistine to fight with him, for thou art but a youth, and he a man of war from his youth. And David said unto Saul, Thy servant kept his father's sheep, and there came a lion and a bear, and I took a lamb out of the flock. And I went out after him, and smote him, and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard, and smote him and slew him. Thy servant slew both a lion and a bear, and this uncircumcised Philistine shall be as one of them, seeing he hath defied the armies of the living God. And David said, Moreover, the Lord that delivered me out of the power of the lion and out of the power of the bear, he will deliver me out of the hand of this Philistine. And Saul said unto him, unto David, Go, and the Lord be with thee. Amen. Tuombe. Bwana wetu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana unayetupenda na uliyetukusanya pamoja kwenye mlima huu ili ukapate kutuaddress. Mungu wa miungu, ninaomba ukapate sasa kuchukua fursa hii na kuongea na kila mmoja wetu ambaye tuko mbele zako sasa. Watumishi hao wako ambao wamefanikiwa kuja kanisani leo wana shauku ya kuelewa sauti yako, wana shauku ya kujua kile utakachosema pamoja nao. Mimi pia nayesimama hapa siwezi jigamba ya kwamba naielewa neno hii kuliko hawa. Mimi bado mwanafunzi chini yako, ee Roho Mtakatifu, na nakuuliza kwa unyenyekevu uje na unifunze kama ufunzavyo watu wako. Ongea nasi, ee Bwana, maana watumishi wako hawa wanakusikia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, weapons of fighting spiritual giants. Ndio ujumbe ambao tumekuwa tukishiriki kwa juma mbili zilizopita, na hii ndiyo juma ya tatu. Tulisema ya kwamba sasa hatupambani na Goliati wa asili, yaani a human Goliath. Hatupambani na Goliathi mwanadamu. Sasa vita vyetu ni vya rohoni, maana maandiko yanasema ya kwamba vita vyetu sio za damu na nyama. Sasa kiwango cha vita vyetu kimepanda juu, kiko juu angani, na kama vile tunavyopigana na kupambana na Goliathi wa kiroho, lazima sasa tukapate kuelewa silaha za kupambana na Goliathi ama na giants wa kiroho, lazima ziwe ni silaha za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo juma mbili zilizopita, Mungu akiwa pamoja nasi, tulijifunza silaha nne ambazo zinaweza zikakusaidia kuangusha a spiritual giant. Jambo la kwanza tulisema to fight Goliath You need to be a child of God ili ukapate kwenda kupambana na hii Goliathi ya kiroho. Lazima uwe umeokoka, maana watoto wa shetani hawawezi wakapigana na shetani. Watoto wa ufalme wa giza hawawezi wakang'oa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye alisema maneno hayo walipokuwa wanamwaccuse wale watu ambao hawakuwa na macho ya kiroho, wakisema huyu anang'oa pepo kwa nguvu za Beelzebuli. Yesu akasema ufalme ukiwa umegawanyika hauwezi ukasimama. Shetani hawezi ng'oa shetani. Amen. Bwana asifiwe sana. Pepo hawezi fukuza pepo mwenzake. Kwa hivyo kama unataka kupambana na mapepo yanayokwamisha familia yako, yanayokwamisha jamii yako, yanayokwamisha maisha yako, ni sharti wewe uwe mtoto wa Mungu. Amen. Jambo la pili tukasema, to fight these giants, you need the name of the Lord. Unahitaji jina la Bwana. Jina la Bwana ndilo linalopita majina yote. Kwa jina la Bwana, maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Maandiko yanasema hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu chini ya jua. Maandiko yanasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, na wenye haki ulikimbilia jina hilo ili wakapate kuwa salama. So you need the name of the Lord. Sio jina la mwanadamu, sio jina la mtu mkubwa kwenye serikali. Unahitaji jina la Bwana. Juma lililopita tukasema to fight giants you need a heart for your people. Unatakana uwe na kuwafikiria ama moyo wa kuwawaza watu wako. Mara nyingi tumepambana na vita tukiwa tumelegeza mikono kwa sababu uchungu wanaosikia watu wetu hatuusikii. Amen. Lakini siku ile utakaposikia uchungu wanaosikia watu wako, wale wanapigwa na shetani, wale wametekwa nyara na ibilisi, wale wamekwamishwa mambo yao na yule mwovu, siku utakaposikia uchungu wao utapigana vita kama askari aliyejitolea kwenye vita. Bwana asifiwe sana. Hautacheza na shetani mwenye amefinyilia chini mama yako. Ungenipata hapa jana wakati niliambiwa mama yangu ni mgonjwa, ungenipata hapa jana wakati niliambiwa ya kwamba anaongezwa drip kule kwenye hospitali. Ile maombi nilikuwa nikiomba hapa haikuwa maombi ya mchezo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na uchungu moyoni, nilikuwa nasikia vibaya, hata kama sio mimi mgonjwa. So you need to have a heart for your people. Unapoangalia huyo ndugu yako ambaye amelemewa na pombe, huyo amelemewa na mambo ambayo sio mazuri, yule ambaye hata familia imemshinda, Unapoangalia huyo ndugu na kuona vile ameteswa na shetani, you will not play around, you will fight. Bwana Yesu asifiwe sana. You will fight like a dying soldier, maana uko na moyo wa watu wako. Jambo la nne tukasema, to fight the giants you need a courageous heart. Unatakana uwe na moyo wa ushujaa, maana hii vita si mchezo. Yule ambao tunapambana na yeye, by the way, nilikuwa nafikiria hayo maandiko tu juzi. Maandiko yanamuita shetani joka la zamani. Huyu mwenye unapambana naye ni wa zamani, na wanasemaga Waswahili kuishi kwingi kuona mengi. Huyu mwenye unapambana naye ameishi miaka mingi na amepambana na wafalme, amepambana na watu wakubwa, ameangusha watu. Kwa hivyo unapochukua vita, unapochukua silaha za vita ukimwendea, you need to be very courageous. Amen. Ndio maana Daudi alihitaji moyo mkuu, maana vile tulisoma vile Goliathi alikuwa described, unaposoma from verse number 4, hii chapter 17 verse 4, unaposoma vile amekuwa described, mrefu wa fiti 9, amevalia koti ambayo ni ya chuma. Tulicalculate last Sunday, weight ya koti yake ni kilo 70. Hako na mkuki ambao kichwa cha mkuki wake ni kilo 8, na yeye mwenyewe anashikiwa ngao na mtu mwingine mbele ambaye anamuongoza. Unapoangalia huyo mtu, hauhitaji mtu mwoga kupambana naye. David needed to be very, very courageous. Maana bila courage hauwezi. Hii vita ambayo tunapambana nayo, bila courage hauwezi ukapambana. Leo nataka nikupatie silaha zingine mbili Mungu akitusaidia dakika zile ambazo tuko hapa ili tuweze kwenda nyumbani. And that will be weapon number 5 and number 6. Amen. Katika ile mistari ambayo tumesoma leo, weapon number 5, to fight giants, you need to ignore the voice of distraction. Distraction. D-I-S-T-R-A. T-R-A. Sio T-R-U. Ukisema distraction ya T-R-U, hiyo ni maharibifu. Lakini distraction ile ya D-I-S-T-R-A-C-T-I-O-N. You need to ignore the voice of distraction. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni weapon. Kuignore sauti ya distraction. And who is this distraction? The Cambridge Learner's Dictionary defines distraction as something that makes you stop giving your attention to something else. Kitu ambacho kinakufanya uache kupay attention kwa kile ambacho unatamani kufanya. Kuna mambo ambayo umekusudia kufanya. Kuna vitu ambavyo umepanga. Kuna vita unapambana. Kuna watu unataka kukomboa. Kuna mji unataka kuteka. Amen. Sasa kunatokea sauti nyingine inataka kuondoa attention yako pale. Hiyo sauti ndio inaitwa distraction. Eh? Bwana asifiwe sana. Jamani, usikose kuelewa, usisinzie, usilale. Kuna kitu nataka kukuambia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Distraction is something that makes you stop giving attention to whatever you are doing. It may be anyone or any voice that is sent by the devil to derail your mission. Anyone or any voice that is sent by the devil to derail your mission. It can be any situation that is set on your way so that your plan to wage war and winning the battle is stopped. Hiyo ndio tunaita distraction. It may take the form of a person. It can take the form of a relative, a friend, or even a situation. Kwa hivyo ni kitu chochote kinaondoa attention yako mahali ambapo ulikuwa unataka kufika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama umewahi taka kuanzisha biashara na umejipanga, umeangalia, umeona duka, umeona nyumba iko mahali strategic, na unapoanza kutaka kwenda kuingia pale, unasikia mtu mwingine anakuambia hapo hakunanga customers. Eh? Hii iko wrong side. Na anaanza kukuambia fulani aliweka yake hapo, ilibidi afunge. Fulani aliweka yake hapo, na ilikuwa kubwa, ilikuwa na karibia kuwa wholesaler, na akafunga hapo, hakunanga customers. Sasa anabadilisha mawazo yako. Hapo ulikuwa unataka kufanya biashara fulani, mtu anakuja na kuambia hiyo biashara huko hainanga wateja. Hapo unatupa pesa yako. Bwana asifiwe sana. Yaani sauti ya kuondoa attention yako kutoka mahali ambapo ulikuwa unataka kufocus. If you want to win your battle against any giant, you need to ignore the voice that suggests that you cannot make it. Eh? Sauti ambayo inasema huwezi. Eh? Mimi wakati nilikuwa nikirudi shuleni kusoma, kuna kitu ambacho nilikuwa nimelenga. Nilikuwa nataka nikapate kujiondolea hali fulani ya kwamba sina barua fulani. Na wakati nilienda kusoma, nilipoingia shuleni, hata wachungaji wenzangu walikuja wakaniambia, "Pastor, wacha kusoma, unajiaibisha, hata washirika wako watakuona kumbaru, watakuchukia, wacha kusoma." Na ilikuwa jambo ambalo ilikuwa imeanza kuniingia kwenye moyo, lakini kuna lengo nilikuwa nimelenga, kuna mambo nilikuwa nataka kufanya. Wakati nilienda pale, nikakutana pamoja na mwalimu mkuu ambaye aliweza kuniadmit, nikaingia kusoma, Mr. Mnyao. Aliponiona akafikiria nataka kubuku mtihani nifanye peke yake, nifanye mtihani peke yake na nirudi. Nikamwambia hapana mwalimu, mimi nina mipango, sitaki nifanye mtihani nianguke, nipewe barua yenye Zile zangu zingine sitaki. So nikamwambia nataka kuketi kwenye class nisome muda wote na nifanye mtihani kama watu wale wengine. Hili ilishtua watu wengine. Kuna wale walianza kunichukia, kuna walimu walianza kunisengenya, kuna wale ambao waliniita majina wakiona ya kwamba sifai. Lakini baada ya muda, wakati nilimaliza na nikaenda university na nikatumwa na university kwenda kusomesha kwenye ile shule, wakati nafanya our teaching practicum, hapo ndipo walijua nilikuwa na kitu ninaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti za kukufanya uondoe macho yako mahali ambapo unalenga. Kuna pepo, kuna zimwi, kuna giant inakanyagia watu wako chini, na umeamua kusimama kwenye pengo, unataka kupambana nalo, unataka kulishinda, na wakati unaanza vita, panatokea mtu na sauti anakuambia hiyo vita umeanza haiwezekani, hiyo kitu umeanza haukiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo nimeyaona kwenye maisha ya Daudi. Na destruction ya Daudi ilikuja in the persons of his brother and his king. Hayo ndio mambo hao tutaangalia leo. Ndugu yake ambao anaitwa Eliabu, verse 28, mahali ambapo tulisoma, turudi pale. Eliabu, Daudi amekuja, ametumwa na baba yake ili akawaletee chakula ndugu zake na wasabai hawaone vile wanaendelea na ajua wanataka nini. Maana Biblia inasema baba yake alimwambia enda na ukajua wanahitaji nini. Amekuja na moyo safi. Alipokuja akafika, akasikia mtu mmoja ambaye alikuwa anatisha nchi yake, mtu ambaye alikuwa anatisha watu wake, mtu ambaye amefanya ndugu zake waonekane waoga, mtu ambaye anafanya mfalme wake aonekane mwoga. Na kwa siku 40 huyu mtu ametisha nchi yake. Alipofika akasikia huyo mtu amesimama na Daudi ameingiwa na moyo wa ushujaa, anataka kupigana vita. Lakini angalia verse 28 mpaka pale mstari wa 30, ndugu yake Eliabu. Let me read this. And Eliab, his eldest brother, heard when he spoken to the men, and Eliab's anger was kindled against David. And he said, I want you to listen to Eliab. Why have you come down here? Kama hiyo Biblia ni yako, underline your phrase. Why have you come? Umekuja kufanya nini? And with whom? Unaweza underline ya tena. With whom have you left those few sheep in the wilderness? Unaweza underline again. I know your pride and the naughtiness of your heart. For you are come down that you might see the battle. Verse 29. And David said, what have I done now? Is there not a cause? And he turned from him toward another and spoke after the same manner. And the people answered him again after the former manner. That is up to verse number 30. David's elder brother akiwa anatumiwa na shetani kama sauti ya destruction, aliongea na Daudi na akasuggest mambo karibu manne. Nitaangalia mambo matano, lakini kuna mambo manne Eliabu anasuggest kwa Daudi. Nataka uangalie hiyo mistari. Jambo la kwanza, he suggested that there was no justifiable reason for David's coming. Hakukuwa na sababu ya Daudi kuja. Umeona hiyo swali? Anamuuliza, why have you come? Hiyo ndio swali anamuuliza Daudi. There is no reason for you to come. Nataka nikuulize, je, hakukuwa na reason? Daudi amekuja bure kweli? Hata kama sio vita, Daudi ametumwa na baba. Hata kama sio vita, Daudi amewaletea chakula. Hata kama sio vita, Daudi amekuja akajua ndugu zake wanaendeleaje. Hata kama hakuna kitu ingine, Daudi hajakuja bure. Bwana asifiwe sana. Au leo mbona mko chini sana? Bwana asifiwe. Daudi hajakuja bure, lakini huyu ndugu yake Eliabu ana suggest ya kwamba Daudi ana sababu ya kuja. Hiyo ni suggestion number one. Eliabu alisuggest ya kwamba there was no justifiable reason for David's coming. Number two, he suggested that David's mission Maana yake ni nini? Vile umekuja, kondoo zetu zinaweza zikaliwa na wanyama. Utaleta hasara. Umekuja huku ili tupate hasara. Umekuja huku ili baba yangu apate hasara. Hivyo ndivyo Eliabu anasuggest. Hiyo ni sauti, hiyo ni sauti. Naomba nikwambie, hii ni sauti ya destruction. Number 3, he suggested that David was just a proud naughty boy. He suggested that David was just a proud naughty boy. Ndio maana nasema, I know your pride and the naughtiness of your heart. Najua wewe ni kichwa ngumu tu. Eh? Wewe ni pride imekuleta huku. Eh? Na jambo la nne, he suggested that David was just coming as a spectator and not a fighter. David was coming as a spectator. Angalia, I know your pride and the naughtiness of your heart, that you have come down that you may see battle. Umeiona hiyo? Anasema wewe haujakuja kama askari, haujakuja kama mpiganaji vita. Najua umekuja tu kuangalia vita, umekuja kama spectator. In other words, wewe sio askari, wewe sio mpiganaji vita, wewe hauwezi, wewe hauwezi. Na tutaiangalia hiyo tena, hiyo tutaiangalia baadaye. Lakini Daudi anafanya nini? Daudi anaposikia hii sauti ya destruction, what caught my mind is in verse number 30. Angalia mstari wa 30 kama uko pale pamoja nami. Mstari wa 30 unasema, and he turned from him towards another and spoke after the same manner. Yaani baada ya kusikia hiyo sauti, Daudi alifanya kuignore Eliabu. Eh? Unaelewa pia anasema? Alimwangalia tu akisema hayo mambo. Akamuuliza tu maswali mawili. Kwani nimefanya nini? Je, hakuna sababu? Na akamuignore, akageuka, akaendea mwingine. Akaenda kumuuliza yale yale maneno. He ignored the voice of destruction. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Aliignore, alisikiliza vile ndugu yake amemdiscourage. Alisikiliza vile ndugu yake amemdescribe. Akaona huyu kile ambacho anafanya anatumiwa na shetani, anatumiwa na adui ili akanisimamishe mission. Na mimi kwa moyo wangu niko na mission nimeipata kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo akafanya kumuignore na akageuka akaenda kwa mwingine, akaenda kumuuliza yule mtu mwenye atapigana na huyu atapewa nini? Akaendelea na mission yake, akaendelea na kile ambacho kimeingia kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe, haleluya. Eh? Nimeangalia hiyo nikasema Daudi alifanya vyema kuignore sauti ya the destruction.
Amen.
And this is one way of dealing with the enemy.
Uh-huh. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You cannot fight and win if you are listening to those voices.
Uh-huh.
Yaani umeanza kitu unataka kufanya na shetani anaweza tumia Daudi, shetani ametumia hata ndugu yake mkubwa Eliabu. Huyu ndiye anaongea na Daudi, anamwambia hakuna vita, unajua umekuja kuona vita na umeacha kondoo zetu huko ziliwe na wanyama, unaleta hasara. Anamkemea, anataka kumuondoa kwenye mission, anataka kumuondoa kwa kile kitu ambacho Daudi ametumwa na Mungu kuja kufanya. Naomba nikwambie, pamoja na kwamba alikuwa ametumwa na baba yake, Mungu wa mbinguni alikuwa amejua huyo ndiye champion atakayeondoa aibu kwa wana wa Israeli.
Amen.
Daudi ako na mandate ya kurescue watu wake kutoka kwa aibu. Ako na mandate ya kurescue watu wake kutokana na kutukanwa. Lakini ndugu yake anasimama, anaanza kumdiscourage. Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Eh? Umewahi taka kufanya kitu? Eh? Labda unataka kujenga nyumba. Unataka kujenga nyumba kule kwenu. Na ukianzisha ukiweka mawe, mtu mwingine anakuja anasema hii ni kujionyesha. Hii Unalegea, unarudi nyuma. Hiyo ndio kitu Mungu aliniweka kwa moyo wangu nije nikwambie. You have to ignore the voice of destruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuonyeshe mwingine mwenye alileta the same voice, the same voice. Eh? Ni mfalme. Mfalme huyu Sauli. Naye anamwambia Daudi namna gani? Twende pale katika mstari wa 33, verse 33. Daudi ameuliza, ameongea, watu wamejua mission yake, wamecatch the vision, wamemletea mfalme. Wamemwambia mfalme, huyu kijana huyu anataka kupambana na Goliath. Sikia vile mfalme anasema. And the Saul said unto David, you are not able. Kama hiyo Biblia ni yako, you can see underline that. Thou art not able to go against this Philistine to fight with him. Hivyo ndivyo mfalme anasema, anamwambia. Mfalme anataka mpiganaji vita. Hata ametangaza, amesema mtu yeyote atakayepambana na Goliathi na kumwangusha na kumuua, nitamtajirisha, nitampatia mke na nitaweka nyumba yake kuwa huru. Lakini akiona champion anatumiwa na shetani, adiscourage champion. Akamwambia Daudi, hauwezi pigana. Wewe ni kijana mdogo na huyu mtu ni mzee wa vita kutoka alipokuwa mtu mdogo. That is a voice of destruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? Unaanza safari ya kutaka kuinua watu wako, mtu anakuambia huwezi. Hii ukoo ni ya chini sana, hata ukianza hautafikisha popote. Naomba nikwambie, Daudi hii hakuweza kuignore peke yake. Hii aliicombat na ushuhuda. Hii aliicombat na ushuhuda. Alimwambia from verse 34, hiyo tutakuja kusoma ya kwamba mtumishi wako alikuwa kule msituni akilisha ng'ombe, kondoo za baba. Aliicombat na ushuhuda. Akasema Mungu yule aliyenisaidia na akanitoa kwenye mikono ya simba na mikono ya dubu anaweza kunisaidia kupambana na Mfilisti huyu.
Amen.
Hiyo sauti sasa Daudi anaicontradict na ushuhuda. Anaikombat na ushuhuda. Anasema ndio, mfalme ameona ya kwamba siwezi, lakini mimi naweza kwa sababu niliona Mungu akinisaidia. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eh? You know, when it touches the ability of God, you need to tell whoever is saying how God can do it.
Amen.
Eh? Ndio akamwambia hapana, naweza kwa sababu kuna siku niliua simba. Kuna siku niliua dubu. Eh? Kwa mikono yangu, kwa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
To fight giants, you must be careful not to be discouraged by distractors. Na ni wengi, hao ndio wengi. Kwenu nyumbani mnaweza kuwa wale watu ambao mna support vision moja, hata sio nusu ya nyumba yenu. Unaweza simama kwenye nyumba yenu ukaangalia wale watu ambao mnataka mambo fulani yatendeke. Wale watu mnataka mwangaza uonekane pale, ukakuta ni wewe na labda mama yako. Eh? Na wale wengine, hata wale ambao mmezaliwa pamoja, wakawa wanasema haiwezekani, hauwezi, unajionyesha, hii ni kiburi. Si kwa sababu kuna kitu unataka kuonekana juu yetu. Hata wengine sijui kama unajua, hata watu wanaweza enda kwa mganga ili kusudi usifanye hiyo jambo. Na unashangaa kwa nini wanachukia nini? Kitu gani kibaya? Mimi nataka tu kutengeneza mambo, nataka kusaidia, nataka kuinua aibu iondoke kwenye nyumba yetu. Lakini unaweza shangaa hata ndugu yako mwenyewe akiwa anakuendea chini, usifanye hiyo. That is what I'm calling destruction. Na ndio nyingi, hiyo sauti ndio nyingi. Eh? Wakati wa Bartimayo, kama unaweza kumbuka hiyo story, aliposikia Yesu anapita na anapaza sauti anasema, mwana wa Daudi nihurumie, mwana wa Daudi nihurumie. Wale watu waliotembea na Yesu, wenye kujua moyo wa Yesu, wenye kuona Yesu akisaidia watu, hao ndio waliambia Bartimayo, nyamaza, unapiga kelele. Wale wenye wanatembea na Yesu Anaambia Bartimayo, nyamaza, unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu naongea ama siongei? Listen to what the word of the Lord is telling you today. Ili kusudi uangushe Goliathi, usisikilize sauti ya wanaokuvunja moyo.
Amen.
Unaweza ukaambiwa pepo ya namna hii haiwezekani, hakuna mtu anaweza akaimaliza. Unaweza ukaambiwa hivyo, unaweza ukaambiwa hakuna mtu anaweza jenga, na ukiangalia kweli kwa kijiji chenu ukakuta kweli hakujajengwa, na wewe ndio ulikuwa unataka kujenga, lakini unaambiwa vizuri, angalia, angalia, ile ni nyasi, ile ni nyasi, wewe huwezi jenga.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hata wengine wanakuambia ukijenga utarogwa, utakufa,
Ah.
wacha kujenga. Watakwambia hivyo, na si kwa sababu hawataki nyumba nzuri, hata wao wanataka nyumba nzuri, lakini kwa sababu unataka kuanza kujenga wewe mbele yao, wanakuambia usijenge, tukae flat tuone. Wakati unataka kuinua watu pale mbele, wainue, mtu mwingine anakuja anasema ya kwamba hapana, ni majini, unataka kwenda kwa sacrifice. Eh? Si tumesikia hizo maneno?
Mhm. Mm.
Unakuja unaenda kule kwenu kwa kijiji, unachukua watu na watafutia kazi. Na wakati wanaanza kuingia kazini, unasikia huyo ndugu, huyo mtu anakuanga na majini. Hawa watu wetu wameenda kusacrifice.
Ah.
Na wale wako, mtu mmoja akikufa huko kwa hiyo kijiji, wanasema umemsacrifice. Si nilisikia tu juzi, si juzi sana, wakati mtoto aliyekuwa anasaidiwa na rafiki yangu mchungaji wa hii kanisa, si mmejua hiyo story?
Aha.
Mchungaji amechukua mtoto maskini akapeleka shule Kyumbi. Mtoto anasoma akiwa form 4, alikuwa anangoja mtihani, akiwa anangoja mtihani, wezi wameingia kwenye kanisa pale. Unakumbuka hiyo history? Wamepambana na mtoto, wameua mtoto. Yaani mchungaji amesaidia miaka 4, watu wanasema ni majini. Alisacrifice. Kwa nini ange sacrifice alipo akachukua na hata hakuwa amespend pesa yake ndani yake? Kwa nini? Watu wanaangalia wanasema ya kwamba hiyo si kusaidia. Hiyo hakuna kusaidia. Hiyo ilikuwa ni kuprepare kwa sababu ya sadaka peana. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu na hiyo inaweza vunja huyo mtu wa Mungu moyo sana kiasi ya kwamba hatachukua mwingine asaidie. Yaani neno watu shetani anapambana ili kusudi akazime taa, akazime moyo wa huyu mtu wa Mungu asifanye hiyo kazi tena. Hiyo ndio mapenzi ya shetani.
Mhm.
Lakini kama unataka kushinda, usisikilize hizo sauti.
Amen.
Halo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usisikilize hizo sauti. Pambana ili kusudi ukalete msaada. Ile siku kutawaka mwangaza ndio wataanza kusema na kweli huyu mtu alikuwa anajua kile alikuwa anafanya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndio wataanza kurealize ya kwamba kumbe huyu mtu hakuwa mbaya, lakini wakati ulikuwa ukifanya hayo ulionekana kama adui, ulionekana kama mbaya. Walikusema mambo yote, waliangalia kila upande wakaona hauna kitu unatenda, lakini kikishatendeka ndio wataanza kusema kweli. Wakati Daudi alimaliza Goliathi, Israeli nzima walirudi nyumbani wakiimba.
Uh-huh. Uh-huh.
Katikati yenye walikuwa wakiimba ni ndugu zake.
Mhm.
Na ninaamini Eliabu alikuwa hapo akiimba.
Uh-huh.
Ama Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Na wakakutana na wamama, wamama wakaimba, jeshi nzima inacheza. Wamama wakasema Daudi ameangusha maelfu zake 10,000. Sauli ameangusha 1,000, Daudi ameangusha maelfu. Wanacheza, lakini alipokuwa akienda, alipokuwa akianza hiyo mission, waliona hawezi, waliona ni kiburi, waliona anajitangaza, waliona ni hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu ameniambia nije nikwambie ili kusudi upambane na upigane na hilo zimwi, ignore The voice of destruction. Ukiwasikiliza sana huendi popote. Ukisikiliza sana utakwama.
Uh-huh.
Utaacha hiyo mission. Utakaa kama wao. Na hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Uh-huh. Amen.
Mapenzi ya Mungu ni uinuke uende kiwango kingine.
Amen.
Baada ya hapo, baada ya hiyo vita, Daudi ameinuliwa kiwango kingine.
Hallelujah.
Baada ya kuangusha Goliath, Daudi sio yule Daudi tu wa kawaida. Hata mfalme mwenyewe ataanza kumuonea wivu. Maana Daudi yule ambao sasa yuko baada ya Goliath ni Daudi mwingine.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi mwenye anatokea baada ya kuua Goliath ni Daudi mwenye fame.
Mm.
Jina lake linatajwa kila kona. Watu wanajua mwana wa Jese. Daudi mwenye amemalizana na Goliathi ni Daudi mwenye anatisha wafalme.
Uh-huh.
Ni Daudi ambaye Sauli hana amani akijua Daudi yuko.
Mm.
He has now become a man of impact.
Mm.
Lakini ili ajisukume aingie pale, there were voices of destruction.
Uh-huh.
Mara wewe ni kiburi kinakupeleka, mara wewe hauwezi vita, mara wewe umeletwa huku ili uangalie vita peke yake, mara wewe unaleta hasara ili kusudi awache. Lakini naomba nikwambie, hii ujumbe Mungu alisukuma kwa moyo wakati ule alipokuwa akihubiri mtumishi wa Mungu Baraza, ya kwamba sometimes inahitaji ufunike masikio na macho na uendeleze mission.
Uh-huh. Mm. Mm.
Sometimes inatakikana ukapate, ukiona kimezidi sana, kuambia watu nguvu za Mungu, kuambia yule Mungu nimemwamini, yule Mungu nimemwamini, hata kama mimi siwezani na hii zimu, huyo Mungu anaweza.
Amen. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani pafike mahali sasa uondoe macho yako kwako, uyapeleke kwa Mungu, uyapeleke kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo tunapambana navyo kama watu wa Mungu na tunahitaji Mungu atusaidie ili tuweze kushinda, tuweze kushinda. Ignore that voice today and fight on.
Amen.
Hiyo ni strategy moja ya kupambana na Goliathi wa kiroho. Naanza safari ya kufunga, nasikia kasauti ka ugonjwa ka inaitwa nini? Kabo. Kwamba hii umeanza hivi, wewe ni mgonjwa, huwezi kufunga siku hizo 7. Ili kusudi waache kufunga, waache kuomba. Unataka kutafuta Mungu ili kusudi akusaidie, asaidie watu wako, lakini unasikia mwili unakuambia it is not possible. Huu wakati wa kufunga ni ule mbaya. It is the time that we need to go and work. Na tukifanya kazi hatuwezi funga. Hapana. Ile mission Mungu amekuweka, you have to accomplish. Ignore that voice. Ignore that voice. This is your time to rescue yourself from the giant. It is the time to free your people. Na hivyo hauhitaji ukasikiliza these discouragements. Go ahead and fight. When you fight ignoring those voices, you become the champion.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. You become the champion.
Mm.
And that situation is no longer the champion. Daudi ungemuona akirudi. Hiyo siku Daudi alienda akibeba vyombo vya vyakula, amebebea ndugu zake vyakula. Ninamuona akirudi vile anaimbiwa na watu wanamuinua juu. Unafikiria kuna sahani anabeba akirudi nyumbani? Unafikiria kuna dish anabeba akirudi nyumbani? Vile amerudi, amerudi kama champion. Amerudi kama ndiye mfalme. Hata Sauli mwenyewe anaimba because this man has ignored the voice.
Amen.
Number 6 and the last weapon today in this series to fight giants, you need to have a testimony.
Uh-huh.
You need to have a testimony. To have the giants, you need to fight the giants, you need to have testimony. Giants can be defeated by remembering what God did to you in the past.
Amen.
Kuna kitu Mungu alitenda nyakati zilizopita, na hicho ndicho naita ushuhuda. When you remember the past, you get ahead, the past help ile ambayo ulipata, you get the courage to wage war today. Wakati unakumbuka kile ambacho ule msaada ulipata nyakati zilizopita, Za kufanya vita leo. Daudi amekuja kwenye uwanja wa vita akiwa loaded with a testimony. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Na nataka kumbuke chapter 16 tayari amekuwa anointed. Amekuwa anointed kuwa shepherd wa watu wa Mungu. Sasa wakati anapokuja na anaona yule jitu na anasikia maneno ya yule jitu, anaona hiyo jitu kama simba ama kama dubu yenye imeingia kwenye mifugo yake na imetaka kuwanyang'anya amani, imetaka kuwanyang'anya one lamb ambayo inaitwa amani. Kwa hivyo anaiangalia kama vile aliangalia dubu, anaiangalia jitu kama vile aliangalia wanyama wa pori, na anaona ya kwamba hii inawezekana vile iliwezekana nikiwa msituni peke yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana anamwambia Sauli yale maneno yenye ushuhuda, nataka nikusomee.
Mm-hmm.
David said unto Saul, "Your servant kept his father's sheep, and there came a lion and a bear, and I took a lamb out of the flock.
Mm.
And I went after him and smote him and delivered it out of his mouth.
Uh-huh.
And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and slew him." Eh? Unaona hivyo? Anasema verse 36, "Your servant slew both the lion and the bear."
Mm.
Anauliza swali. "And this uncircumcised Philistine shall be as one of them."
Amen.
Niliua simba na dubu. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa leo atakuwa mmoja mmoja kama wao. Atakuwa kama wao. Na hiyo testimony alikuwa nayo wakati aliipeana kwa Sauli mwenye alikuwa amemwambia hapo mbeleni hauwezi. Wakati alimpatia hiyo testimony iligeuza mawazo ya Sauli. Na ndio Sauli anamwambia verse 37 pale mwisho, and Saul said unto David, "Go and the Lord be with you."
Mm.
Alikuwa amemwambia uwezi, lakini baada ya kusikia hiyo testimony, baada ya kusikia vile Mungu alitenda, akageuza mawazo, akamwombea.
Mm.
Hiyo maombi inamaanisha Mungu yule aliyekusaidia nyakati zile akakusaidia na hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu alikutendea. Mimi mara nyingine ninapoangalia maneno ya elimu na nikumbuke vile Mungu amenisaidia kusoma, ninachekeleanga elimu.
Mm.
The God that helped me in the past, I know he can do it today for my children.
Mm. Mm.
I know.
Amen.
Vile alivyonisaidia wakati nilikuwa sasa mimi mwenyewe ndio siwezi enda kufanya kazi. Unajua wakati huo ukiwa class, ukiwa wewe ndio unasoma, huwezi enda fanya kazi.
Uh-huh.
Huwezi enda fanya kazi utafute pesa. Lakini Mungu akanisaidia nikiwa ni mimi mwenyewe nasoma najisomesha. Sasa hivi vile ambavyo sisomi, najua Mungu ana uwezo wa kunisaidia kuwasomesha wanangu.
Amen.
Najua hiyo testimony ambayo ni ya vile Mungu alinisaidia inanipatia nguvu za kupambana na mzimu inaitwa kutosoma kwenye familia yetu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Hiyo testimony peke yake inanitianga nguvu ya kwamba the God who did it yesterday, he can do it today.
Mm-hmm. Amen. Mm-hmm. Hallelujah.
Na unajua niliposoma hiyo testimony ya Daudi, nikaona ya kwamba ushuhuda wa kweli juu ya yale mambo Mungu amekutendea, unaweza ukafanya mambo kadhaa katika vita hivi.
Uh-huh. Amen. Mm-hmm.
One, what God did in the past empowers us today to wage war. Kile Mungu alitenda jana kinakupatia nguvu leo kupambana na vita. What he did in the past empowers us today to wage war. Kwa sababu Mungu, ndio sababu Daudi anasema the Lord Shall deliver me from this Philistine. What God did yesterday gives us the power to fight today. Nyinyi mnaelewa kile mimi naelewa kweli?
Uh-huh.
Mnaelewa kile naelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Vile Mungu amekusaidia, vile Mungu amekusaidia. Unaelewa? For example, vile saa hii dunia imeanza kurudi katika hali yake ya kawaida ya kiuchumi kidogo kidogo. Lakini kuna wakati tulikuwa tumefungiwa hata kwenda Nairobi, ulikuwa umefungwa kufungwa kila mahali, na tulikuwa tunatishiwa ya kwamba tunafungiwa kwa nyumba zetu.
Uh-huh.
Na wakati huo kukiwa kubaya hivyo, haufanyi kazi, hakuna pesa. Kuna watu ambao wafanyabiashara hawange access Nairobi kwenda kuchukua mali.
Mm.
Lakini kipindi hicho kigumu hivyo, Mungu alikuwa anakulisha, anakunywesha.
Amen. Amen.
Eh? Hiyo testimony peke yake ukifikiria na sasa hivi vile mambo yamekuwa, can you see ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda makubwa leo kuliko vile alikutendea wakati ule?
Amen. Hallelujah.
Yaani hiyo mambo aliyotenda yanakutia nguvu kupambana na vita leo.
Amen.
Eh? Ndio maana nikasema mimi ninachekeleanga maneno na elimu. Kuna wakati nilikuwa nikiambia ndugu mwingine habari ya kupanga harusi, sijui ni nani ama ni kijana wangu mmoja, habari ya kupanga, nikasema mimi maneno ya harusi huwa hainitishi. Hainitishi, kupanga harusi hainitishi. Mimi nilipanga harusi nikiwa sina pesa. Nimepewa pesa na watu, nimepewa pre-wedding na pesa zimeingia mahali zimepotea zote. Zimezama mahali. Ziliwekwa kwa biashara fulani zikazama zote. Watu wamenipatia pesa. Pre-wedding mbili, moja ya Nairobi na nyingine ya nyumbani. Nimepewa pesa na zimeingia mahali zimezama zote, hakuna pesa. Na wakati huo ninapanga harusi na uwezi ukaitisha pre-wedding nyingine. Nikapanga harusi na nikaoa kwa harusi. Nilikuwa nasema hiyo vile Mungu alinisaidia. Nachekelea kupanga harusi leo. Nachekelea. Sionangi ikiwa ngumu. Sionangi kitu gani kinaweza fanya mtu anasema siwezi afford harusi. Sioni. Sioni. Ile siku nilikuwa nikioa kwa mfuko yangu ilikuwa shilingi 8, 8 shillings. Nikiwa kwa msafara wa harusi hivi na nilienda honeymoon. Sionangi ni kitu gani kinaweza fanya mtu asioe. Hiyo aliyonitendea Mungu wakati huo inanipatia nguvu za kujua mambo yanawezekana leo. Bwana asifiwe sana. Na ndio nikasema hata nimepeana hiyo mfano mbeleni, vile Mungu amenipatia kwenda kusoma mimi mwenyewe nikiwa nimekaa nje ya masomo kwa muda wa miaka 17, baadaye naenda shule ninasoma na ninafanya mtihani, ninaelewa, ninapita, naenda university ninasoma, napita, ninapata ile ambayo watu wanapataga wanajivuna nayo, second class upper division ninaipata. Hiyo inanipatia kujua ya kwamba it can be possible for anybody, for anybody.
Amen.
Na hivyo ndio sababu moyoni mwangu sinanga mawazo ya mtu kuniambia ya kwamba huyu mtoto amekuwa mkubwa sana, hawezi enda shule, mwachilie aende akafanye kazi. Hiyo hakuna kwangu.
Amen.
Maana kile Mungu alinitendea hicho kinanipatia nguvu za kujua inawezekana, hata kama uko na miaka 30 you can go back to school.
Hallelujah.
I know.
Uh-huh.
Imenipatia hiyo kujua.
Amen.
Imenipatia hata kama uko na watoto, imenipatia kuelewa hata kama na watoto unaweza soma, unaweza maliza shule.
Amen.
Unanipata? That what he did yesterday has given me power to wage war today.
Amen.
Ndio maana siwezi keti hivi na mtoto na anaanza kuniambia siwezi rudia klasi, unajua nimekuwa mkubwa. Sionani. Sioni. Aje. Mimi mwenyewe nilirudi shule nikiwa mkubwa kuliko yeye. After 17 years kujifanyia kazi, kupata pesa na kukunywa pombe. After 17 years narudi shule na ninasoma na ninapita, ninaenda university nasoma. Wewe niambia kwamba umekuwa mkubwa. Ati huyu mtoto ni mrefu sana, sasa akiwa klasi atakuwa anaonekanaje? Mrefu nini?
Uh-huh.
Kile Mungu alinitendea jana kimenipatia nguvu ya kujua today it is possible.
Amen.
I can wage war.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mimi sionagi mlima ukiwa mkubwa. I was doing some, ile kuketi chini na kufikiria your own calculation ya ile pesa nililipa nilipoenda university. Siwezi afford over 600, about 600,000 Kenya shillings. Na sikuwa na pesa, kuna mahali nilikuwa mimi nilikuwa sifanyi kazi, maana nilikuwa mwanafunzi. But I did it. Nani ataniambia ya kwamba God cannot do it today?
Amen.
Nani ataniambia? If he did it that time, does it mean that he cannot do today? He can do today. Bwana Yesu asifiwe sana. So kile ambacho Mungu alitenda kinapatia watu wake nguvu za kupigana vita leo. When you remember how God rescued you in the past, you get the power to wage war today.
Amen. Amen.
You get the power. Na sometimes mtu anaweza fikiria wewe ni kichwa ngumu. Daudi anapokuwa akienda kupigana na Goliath, hata Eliabu amemwambia wewe ni kichwa ngumu, unataka kufa. Lakini alikuwa na ushuhuda. Alikuwa anajua vile alipambana na simba. Alikuwa anajua vile alipambana na mnyama anaitwa dubu peke yake. Akiwa msituni wakati huo ndugu zake hawako, hakuna mtu. Sasa hata leo ni afadhali. Leo ni afadhali kina Eliabu wako. Wanaweza ona kijana wao wamefinyiliwa wakachukua mikuki wakaenda. Saa hii ni afadhali. Kipindi alikuwa msituni ni yeye na kondoo na alishinda. Kwa hivyo anaangalia hii situation anasema Eliabu hujui kile anaongea. Eliabu anaona huyu mtu ni kichwa ngumu, lakini anajua God's power. Anajua. The giant you are confronting today is not the first one. Daudi anaangalia Goliath anajua huyu ni kama simba yule niliua. Huyu ni kama yule dubu niliua. This is not the first one. It is not the first one I am getting into a combat. Eh? There was sometimes a different war in the past, but you overcame it. And therefore the Lord who helped you that time, He is also here today to help you. Our past victories are today's empowerment pointers. Past victories. Now, number two, place of the testimony in our life. When you remember what God did in the past, you have already overcome in the spirit. Ukikumbuka kile Mungu alitenda, unajua watu wengine hutendewa na Mungu na wakasahau. Hiyo kukumbuka peke yake ni ushindi.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna watu bwana wanatendewa na Mungu na wanaiacha huko. Lakini ukijipata ya kwamba sasa unaweza kumbuka, you have already won the battle in the spirit. In the spirit. Some giants just need to be reminded that we are winners and not losers. Mapepo mengine yanatakana yaangaliwe kwa uso, yaambiwe huyu mwenye unataka kupambana naye tayari anashindaga vita. Unajua wakati unaangalia situation kama ndiyo inashindana vita, sio wewe, huwezi kupigana. Hii hali ya kina Sauli na wana wa Israeli na Goliath ilinifundisha jambo. Eh? Mstari wa 33, mstari wa 33. Nataka nikusomee tena. Saul said to David, "You are not able to go against this Philistine to battle, for you are a young man and he is a man of war from his youth." Unaona vile amekudescribe. Amesema huyu anapiganaga vita kutoka akiwa mtoto, ni champion. Hiyo ndio situation ilikuwa imenyima Sauli kupambana vita. Maana tayari alikuwa akiangalia hiyo, anajua tukienda tutashinda. Alikuwa anaangalia Goliathi kama champion. Alikuwa ameona ya kwamba wao hawawezi. Na hivyo for 40 days Goliathi anaamuka na watukana na hakuna mtu wa kurudisha neno, kwa sababu tayari kwa macho yao wameshindwa, hawana kitu cha kukumbuka. Lakini Goliathi anaweza shindwa. Daudi alipokuja aliangalia Goliathi kama mmoja wa wale wanyama alikuwa ameua. Bwana asifiwe.
Na akaambia Sauli, pasiondokee mtu yeyote kuzimia moyo kwa sababu ya Goliathi. Mimi nitaenda kupigana na yeye. Sauli akisema hapana, uwezi, akamwambia sikiliza, verse 34 kwenda mpaka verse 35. Mtumishi wako alikuwa akilisha kondoo kule msituni peke yake, na akakuja simba kuchukua mmoja wa kondoo. Mtumishi wako akaenda akapambana akachukua mtoto wa kondoo kutokana na mkono mdomo wa simba. Na huyo simba alipoamka kutaka kunipiga mtumishi wako, nikamshika kidevu na nikampiga nikamuua. Daudi kwa hiyo kukumbuka hiyo peke yake alikuwa amekwisha shinda vita rohoni. Kwa kukumbuka hiyo peke yake alikuwa ameshinda vita rohoni. Ndiyo maana ilikanyaga kanyaga moyo wa Sauli mpaka Sauli akasema basi, enda mwanangu. Na Mungu awe. Ikabadilisha mawazo ya Sauli kwa sababu kuna kitu ambacho kimekuja kinaitwa ushuhuda. Eh? When you remember what God did in the past, you have already overcome in the spirit. In the spirit. Eh? Daudi amemwonyesha Sauli. Sauli sasa anajua ya kwamba Bwana ndiye anapiganaga vita na watu wake. Ndio maana anaambia Daudi, go and the Lord be with you. Na anamwombea Daudi, anamwambia vile Bwana alikupigania wakati ule mwingine katikati ya simba na mdubu, hakupigania na huyu. Uoga wake umeshindwa tayari kwa sababu ya ushuhuda huu wa Daudi. And this is the secret. When you remember what God did in the past, you have already won in the spirit.
Amen.
A testimony and a true testimony. I'm speaking about true testimony. True testimony is a weapon against any stumbling block. A true testimony. Huh? You can imagine vile Mungu amekuwa akikupitisha. Na niliangalia kitabu cha Revelation chapter 12 verse 11. Chapter 12 verse 11 Revelation. Ikizungumzia wale saints ambao watapitia katika utawala wa mpinga Kristo. Na Biblia inasema hivi: they overcame by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. They overcame, walishinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ile kusema ya kwamba Bwana ni mwema, nimeokoka, nilimuona akinisaidia, hiyo peke yake. Wakati unapozungumzia matendo ya Mungu, the devil cannot withstand to hear what God did to you as a person.
Amen.
Sio vile ametenda kwa kanisa, kwa wingi wa watu, kwa sisi wa Kristo. Vile amekutendea wewe as a person. Has the Lord done something? The devil cannot withstand that. Ndio maana unaonaga ukienda mahali na kuna visirani na watu wanazungumza wanasema Mungu hayuko, Mungu hawezi, na usimame useme sikilizeni, mimi sio sisi, mimi niliona Mungu akinisaidia, alinifanyia hii, alinifanyia hii. Ukimaliza huko wamenyamaza.
Amen.
The devil cannot contradict a true testimony. Cannot fight that. Testimony is a weapon. Amen. Tunaendaga uinjilisti sometimes na hata bila kufungua maandiko, ile kusema tu vile Mungu ametusaidia. Unaona watu wameanza kulegeza mioyo. Wameanza kujua kweli hapa kuna Mungu.
Amen.
Na huyu Mungu ako na nguvu. Your testimony is a weapon. To fight giants, you need to have a testimony.
Amen.
What has the Lord done? What has God done to your life personally? Hata kabla hujaanza kuzungumzia na wengine. Eh? Mungu amekusaidia na nini? Amekufanyia nini wewe mwenyewe? Hiyo ni weapon. Sometimes we hide it. Hatuambii watu, hatushuhudii, hatusemi. Hatusemi. Na hiyo watu watakuwa wana intimidate Mungu wako, wanasema uwezi, wanatukana kambi yako. Wanasema ya kwamba amkeni kama mnasemanga mnaweza, amkeni kama mnasemanga mna pesa. Na unanyamaza. Unajiangalia, watu wengine wanakuangalia wanasema uwezi, na wewe unasema siwezi, hatuwezi. Na mnafinyiliwa, Chini, mnakuwa muendelee, hakuna kitu kinaendelea kwa sababu mmesikiliza vile mnaambiwa na shetani. Mmoja aamuke aseme hapana, mimi niliona Mungu akinisaidia na anaweza kutusaidia kwa hii.
Amen.
Utaona vile nguvu zitarudi kanisani, vile zitarudi kwenye kambi.
Amen.
Ukiwa na ushuhuda useme hapana, hii sauti mnasikia ni ya uongo. Mungu najua anaweza, alinisaidia.
Amen.
Kuna kipindi nilikuwa sina kazi na nikamuomba akanipatia. Kuna kipindi nilikuwa sina pesa, eh? Si niliwashuhudia hapa siku nyingine. Nimeangalia pale kwa nyumba yangu, kuku zangu zimeanza kufa, zimeanza kuanguka, zimeanza kuanguka. Nimeona vifaranga vimefika vinne vimeanguka, nikasikia hapana, nikaita Joshua, twende tukatafute dawa. Tukakimbia tukakuja kwa vet, tunataka dawa. Tuko na shilingi 200. Kuuliza dawa tunaambiwa ni ya 450. Ilikuwa 400 na nini? 450. Tunaangalia na tuko na 200, nikamuuliza huyo mwenye vet, hakuna ndogo yake. Ndogo ya hii akasema hii ndio ndogo. It is 100 grams. This is the smallest packet. Na ndio ile dawa inatakikana. Kaamua nizunguke nione kama kuna ndogo. Tukaenda huko juu, hakuna ndogo. Tukaenda huko kwingine, hakuna hata hiyo dawa kabisa, hakuna. Tukarudi huko chini, hakuna. So I am desperate. Na nikiwa nasimama kwa mlango wa duka hivi, nikasikia kwa simu, kuangalia pesa imekuja.
Amen.
Tulikuwa na Joshua, hakukuwa na jambo lingine. Hatua yangu ilipigwa ikielekea kwa duka ndani. Nikanunua chakula ya kuku na tukaenda tukanunua hiyo dawa na tukapeleka, kwa sababu Mungu amekuja
Amen.
wakati ambao ninamhitaji, maana I was desperate.
Amen.
Saa hiyo tukiwa pale tunasikia huko zinaendelea na kukufa. Joshua ananiambia tukimbie, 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 lakini hakuna pesa. Yeye hakujua sina kitu. Lakini nikiwa kwa mlango wa duka nimefika mwisho. Mungu amekoroga mtu mwenye ako Marekani, akamwambia tuma kitu sasa.
Amen.
Saa hiyo nikiwa kwa mlango wa duka ndio pesa inaingia.
Hallelujah.
Na hiyo pesa inakuja kwa sababu wakati umefika.
Amen.
I saw God working in my life.
Amen.
Na kwa maisha yangu nimeona ya kwamba Daudi alisema, nilikuwa kijana, mimi sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Anasema hivyo, wala uzao wake ukifikia kiwango cha kuomba mkate barabarani.
Amen.
That is a testimony. Daudi anasema hivyo, anasema mimi sijawahi ona. Yeye ndiye anasema ushuhuda wake mwenyewe, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Hiyo hiyo kwa sababu ya vile Mungu alikuwa amemsaidia. Nobody can contradict that. Nobody can contradict a true testimony, true personal testimony.
Amen.
What has God done to your life? When you remember that, umeshinda vita tayari. Hawezi ukakuwa convinced by the enemy ukiwa unajua ukweli. Wewe umejua kwa nini wanafunzi wa Yesu Kristo walikufa, walikuwa wanauawa? Anapelekwa msalabani, anatundikwa upside down, akiambiwa kana Yesu, sema Yesu si Bwana, Yesu si Mungu, Yesu hawezi. Lakini wanasema hata nikiuawa anaweza. Kwa nini? They had personal testimony. They knew. They had seen with their own eyes. They had witnessed the goodness and the working of God.
Amen.
Ndio maana wengine hata wanakatwa na misumeno, wanafungiwa kwa farasi, wanavurutwa, akiambiwa sema huyu Yesu hakuna kitu, lakini anasema bado Yesu ni Bwana.
Amen.
Maana true testimony, personal testimony cannot be contradicted.
Uh-huh.
You cannot. It is a weapon. It's a weapon. Je, kuna kitu Mungu amekutendea? Hiyo yenye unanyamazia hiyo inaweza ikanyamazisha wale watu wanataka kukusimamisha usiendelee na vita.
Amen.
Hiyo inaweza. Hiyo umenyamazia hiyo kidogo, hiyo amekutendea, inaweza ikazima midomo ya maadui, midomo ya distractors.
Amen.
Inaweza hiyo kidogo hiyo. Vile unaona Mungu alikusaidia tu, kama vile nimesema, akanisaidia na pesa kununulia kuku zangu dawa. Hivyo ni kidogo, unaweza niambia hiyo ni kidogo, lakini hiyo peke yake, kwa sababu ni Mungu alitenda, inaweza ikanyamazisha wale watu wananiambia ya kwamba nikiendelea kuamini Mungu nitateseka.
Inaweza kuwanyamazisha. Inaweza kunyamazisha wale watu wananiambia ya kwamba unateseka kwa sababu umeokoka. Maana siteseki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That is a weapon. And today I have presented two weapons. Nimesema to fight giants, you need to ignore the voice of distractors. To fight giants, you need to have a testimony. Je, kuna kitu ambacho Mungu amekutendea? Hicho kitu amekutendea ni silaha. Don't ignore it. It is very powerful.
Amen.
Ni silaha powerful. Inaweza ikakushindania. Tusimame kwa miguu yetu. Simama ndugu zangu.